Hey, Pastor Reni, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu ametupa siku njema tena, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa sababu Mungu tunakwenda kujifunza neno lako kwa dakika hizi chache pamoja na mtazamaji wangu. Mbariki, mtunze, umhifadhi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo nitaendelea na pointi yangu ya tatu. Katika awamu iliyopita nilikwambia ukitaka kufaulu lazima uweke akiba. Nikasema jambo la pili lazima ugeuze kushindwa iwe kushinda. Leo jambo la tatu nataka nikwambie kwamba ukitaka kufaulu ni lazima ujitie nguvu katika Bwana. Kitabu cha Samuel, ile Samuel wa kwanza sura ile ya 30 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Lakini nitasimamia mstari wa 6 ambao unasema ya kwamba Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Daudi amemua Goliati. Tunamwona Daudi tayari wamama wanashangilia ushindi aliofanya, maana Goliati alikuwa akilitesa kundi la Bwana, jeshi la Bwana la Waisraeli. Na Sauli ameingiwa na wivu mkubwa. Si kila mmoja utakachomfanyia atafurahi kile utakachomfanyia. Kuna wengine wataingia wivu mkubwa, wataanza kushambulia. Ndicho kilichotokea kwa Daudi. Daudi kaamua akimbia aende kwa Wafilisti, lakini alipofika kwa Wafilisti, kwa sababu alimuua Goliati, Wafilisti nao wakainuka kuanza kumtafuta tena. Daudi akiwa na jeshi lake watu 600 ikabidi arudi ili kwamba akae na watu wake, lakini anafika akakuta Negebu imekwisha kushambuliwa yote, na wake zake wamebebwa, watoto wake, mali zake zote zimebebwa. Biblia inasema kwamba Daudi na wale watu 600 wakalia kiasi kwamba wakafika hatua hawawezi kulia tena. Sikia nikueleze, lakini jambo la msingi ambalo lilimsaidia Daudi, akaamua kujitia nguvu katika Bwana. Maana watu waliinuka kinyume naye, watu waliamua kwamba wampige mawe, wamwangamize, kwa sababu yeye ndiye amefanyika kuwa chanzo. Lakini Biblia inasema kwamba Daudi akaamua kujitia nguvu katika Bwana. Nini maana yake? Katika maisha yetu tulionayo, yako mambo mengi utayafanya na hakuna ambaye atakubaliana na wewe. Wataonekana kuungana na wewe pale mwanzoni, lakini wakati mwingine watakuacha. Lakini jambo la msingi, ukitaka uonekane unasonga mbele, ili kwamba usikate tamaa, jitie nguvu katika Bwana. Kujitia nguvu katika Bwana maana yake ni kutambua ya kwamba Mungu ni msaada na kila kitu katika maisha yangu. Hiki ndicho alichokifanya Daudi, na Biblia inasema kwamba katika kufanya hili Daudi alifaulu sana, maana hata aliamua sasa kusonga mbele kulifuatilia jeshi na akaenda kuvipata vyote vilivyokuwa vimeibiwa. Unataka nikueleze ya kwamba ukijitia nguvu katika Bwana, kila kitu chako ambacho unakiona kiendi, kila kitu chako ambacho unakiona kimeibiwa kitarejeshwa tena katika jina la Yesu. Nami nataka nikueleze unapoendelea kutazama clip hii ya kwamba kila ambacho kitu kimetolewa katika maisha yako, kila kitu ambacho kimeibiwa, kila kitu ambacho hakiendi sawasawa, kila kitu ambacho kimekwama, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu umeamua kujitia nguvu katika Bwana, kwa sababu umeamua kusimama na Mungu wangu, kwa sababu umeamua kusimama na huyu Yesu, hebu sasa kikarejee katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni biashara, wawe ni watoto, iwe ni nini, hauna mtaji, kila kitu hakiendi vizuri, jitie nguvu katika Bwana ili kwamba utengeneze mlango wa kuvirejesha vyote. Nini ninachomaanisha? Daudi aliyafanya hayo kwa sababu ndani yake alikuwa na Yesu. Na nataka nikueleze ya kwamba kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, wachawi watakuchezea, mitaji yako haiwezi kurudi na kila kitu unachokifanya kiweze kufaulu, maana uko katika utawala mwingine. Lakini ukimkabidhi Yesu Kristo maisha yako, nataka nikueleze ya kwamba katika kujitia nguvu katika Bwana utakuwa mtu wa tofauti sana. Mungu wangu na akubariki na uwe na siku njema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Siku ya leo Mungu umetufundisha tuweze kujitia nguvu katika Bwana. Nasi Mungu tunasimama pamoja na wewe. Tunakutambua ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika elimu zetu, katika watoto wetu na katika kila tunachokifanya. Utusaidie kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uwe na siku njema, usisahau kusubscribe kwa ajili ya neno la Mungu. Na Mungu wangu na akubariki. Amen.